Karibu ndugu mtazamaji katika chaneli yako hii ya Mbwaduke Stats Sport Next Level. Raundi ya 5 ligi ya mabingwa barani Afrika inaendelea wiki hii na Yanga wakiikaribisha CR Belouizdad ya Algeria. Tupo na Ramadhani Mbwaduke almaarufu Mzee wa Data. Mzee wa Data, karibu sana. Mzee wa Data, naomba utufafanulie swala moja. Je, unaionaje nafasi ya Yanga katika kundi lao? Watatoboa na kutinga robo fainali ya mashindano haya? Mzee wa Data, karibu sana.
Asante madam kwa maswali yako mazuri. Kwa kujibu moja kwa moja ni kwamba baada tu ya suluhu ya bila bila kati ya Al Ahly na CR Belouizdad, mechi ya kiporo ilikuwa haijachezwa baina ya timu hizo ili kukamilisha raundi ya 4 kwenye kundi lao la D. Msimamo kwenye kundi hilo hivi sasa uko wazi sana, kwa maana kwamba timu zote za kundi D, yani vinara Al Ahly ambao wanaongoza hivi sasa, CR Belouizdad inayoshika nafasi ya pili, Yanga, lakini pia Medeama, zote zinazo nafasi za kutosha kusonga mbele kwa hatua ya robo fainali. Maana yake ni kwamba Yanga nayo ni miongoni mwa hizo timu nne nilizotoka kuzitaja kwenye kundi D. Hili ni kundi ambalo baada tu ya hiyo suluhu niliyotoka kuielezea kutokana na mechi iliyochezwa nchini Algeria, maana yake ni kwamba ndio kundi ambalo lina sifa za kipekee. Sifa yake mojawapo ni kwamba baada ya kukamilika kwa mechi nne, kila timu inayo nafasi ya kutinga hatua ya robo fainali. Ikumbukwe katika timu nne mwisho wa mechi zao, kwa maana kwamba kila timu baada ya kutimiza mechi sita, maana hivi sasa zimeshacheza mechi nne, maana yake kila moja na mechi mbili za kukamilisha hatua hii ya makundi. Kila timu kutokana na msimamo ulivyo hivi sasa inayo nafasi ya kuongoza kundi. Kila timu upo uwezekano ikamaliza ikiwa mkiani mwa msimamo. Kwa sababu gani? Ni kwamba kwenye msimamo baada ya ile suluhu ya Al Ahly na CR Belouizdad iliyochezwa nchini Algeria, kwenye msimamo wa kundi D iko kama ifuatavyo. Kundi D, timu namba 1 hivi sasa kwenye msimamo huo ni Ahly. Ahly hivi sasa baada ya ile suluhu ina pointi 6, lakini tofauti ya mabao ya kufunga na kufungwa, kwa maana goal difference GD, Al Ahly wanachanya 3. Lakini baada ya wao wanaofuatia ni CR Belouizdad. CR Belouizdad pia wao wana pointi 5, lakini tofauti ya mabao ya kufunga na kufungwa, CR Belouizdad wao wanachanya 2. Halafu ya tatu ni Yanga. Yanga baada ya kucheza hizo mechi 4 na yenyewe ina pointi 5 kama CR Belouizdad, lakini tofauti ya mabao ya kufunga na kufungwa, goal difference, Yanga ni 0 kwa sababu yenyewe imeshafunga mabao 5, imeruhusu mabao 5. Ukitoa mabao ya kufunga na kufungwa inabaki 0. Lakini iliyopo mkiani, yani ya 4, ni Medeama ya kule nchini Ghana. Medeama yenyewe hivi sasa ina pointi 4. Tofauti ya mabao ya kufunga na kufungwa iko kama ifuatavyo. Medeama wao mpaka sasa wameshafunga mabao 3, lakini wameruhusu mabao 8. Kwa hiyo tofauti ni hasi 5 wao Medeama. Yanga 0, Belouizdad tofauti ya mabao chanya 2, Al Ahly chanya 3. Maana yake ni kwamba kwa kuwa kwao na pointi 4 Medeama, Yanga pointi 5, CR Belouizdad pointi 5, Ahly pointi 6, timu zote hizi zinao uwezo wa kumaliza zikiwa nafasi ya kwanza baada ya kukamilisha mechi mbili. Na hili ndio kundi pekee ambalo mpaka sasa hakuna timu iliyotimiza walau pointi 7. Ndio, ili pointi 7 kwenda juu kati ya makundi A, B, C, D ni hili, na ndio hili ambalo mpaka sasa hakuna timu ina uhakika kwamba imeshafuzu na hakuna timu ishakata tamaa kujiona itamaliza mkiani. Kwa sababu gani? Chukulia kwa mfano Medeama wako mkiani wana pointi 4, lakini wamebakiza mechi mbili. Mechi dhidi ya Al Ahly ambayo ndio raundi ya 5 watacheza kule kwao nchini Ghana, lakini wana mechi ya mwisho watakaocheza na CR Belouizdad kule nchini Algeria. Ikishinda kwa mfano mechi zote mbili, Medeama itafikisha pointi 10. Pointi 10 maana yake kwanza itakuwa na uhakika wa kufuzu kwa hatua ya robo fainali, maana timu ya kwanza na ya pili ndizo zinazofuzu kwenye hatua ya robo fainali. Lakini pili, upo uwezekano ikamaliza kundi kama kinara, kama ndo namba 1 katika kundi kwa kufikisha pointi 10, kwa sababu hapo itategemeana matokeo ya timu nyingine. Kwa mfano, ikishinda Medeama mechi mbili itakuwa na pointi 10 kama nilivyotoka kueleza awali. Kushinda mechi mbili maana yake itakuwa imeiondoa CR Belouizdad uwezekano wa kufikisha pointi 10, kwa sababu CR Belouizdad ina mechi mbili. Tuchukulie kwamba katika mechi hizo mbili moja imepoteza dhidi ya Medeama na ina pointi 5, maana yake haitafikisha pointi 10. Al Ahly ikitokea ikafungwa na Medeama, maana yake haina uwezo tena wa kufikisha pointi 10. Itakayobaki ni Yanga. Yanga ikitokea Ikashinda dhidi ya CR Belouizdad, halafu ikatoa sare dhidi ya Ahli, itakuwa na pointi 9, haitafikia pointi 10 ambazo atazifikia Medeama. Nimejaribu kueleza tu scenarios, mifano ya kwamba timu hii ya Mkiani inaweza ikaongoza kundi. Kwa sababu hiyo, ili ni kundi liko wazi, Yanga ina nafasi kubwa ya kusonga mbele. Nasema kubwa kwa sababu katika hatua hii ya kucheza mechi 4 hatua ya makundi, halafu zikiwa zimebaki mechi 2, halafu hatima yako iko mikononi mwako, ndio maana anasema ina nafasi kubwa, kwa sababu hakuna zile hesabu za tuki waki, yani tukiwafunga hawa halafu wao wakitoa sare au wao wakimfunga sijui fulani. Hesabu zikianza za namna hiyo kwamba unatarajia matokeo ya timu nyingine ndipo ufuzu, hapo tunasema hali yako ni ngumu. Lakini ikiwa hatima yako iko mikononi mwako, maana yake una hali rahisi kulinganisha na ingekuwa unategemea matokeo ya timu nyingine. Inachotakiwa kufanya Yanga ni kushinda mechi zake. Ikishinda, maana yake itakuwa tayari imejihakikishia kusonga mbele kwa hatua ya robo fainali. Changamoto iliyopo ni kwamba hali hiyo aliyopo nayo Yanga ambao wana pointi 5 ipo pia kwa timu nyingine zote, nazo zote hatima yao iko mikononi mwao. Ndio hicho tu. Lakini kwa sababu swali lako umeuliza kuhusu Yanga, Yanga nafasi ipo ya kutoboa. Wanachotakiwa kufanya ni kushinda. Na kwa kuanzia mechi hii ya Jumamosi watakaocheza dhidi ya CR Belouizdad hapo kwa Mkapa, Yanga wanatakiwa kushinda. Wakishinda maana yake watatimiza pointi 8, wakibakiza mechi moja ya mwisho watakaocheza dhidi ya Ahli kule nchini Misri. Tunafahamu changamoto za kucheza ugenini. Wakienda ugenini wanao uwezo wa kushinda. Wakishinda watakuwa wametimiza pointi 11, ni uhakika zaidi pengine hata kuongoza kundi. Lakini hata wakipata sare yoyote dhidi ya Ahli katika mechi ya mwisho, alimradi tu wao wameshinda dhidi ya CR Belouizdad, Yanga watakuwa na pointi 9. Kufikisha pointi 9 watakuwa nao ni miongoni mwa timu mbili zitakazofuzu. Cha msingi tu kukumbuka ni kwamba ikitokea mazingira timu zikalingana pointi kwa mujibu wa kanuni za CAF, ikitokea mazingira hayo, kinachoangaliwa kitu cha kwanza ni head to head, mlipokutana nani mbabe. Sasa katika mechi ya kwanza iliyochezwa kule Algeria kati ya Yanga dhidi ya CR Belouizdad, sote tunakumbuka CR Belouizdad waliwafunga Yanga 3-0. Manake ni nini? Manake ikitokea mazingira ya Yanga na CR Belouizdad pointi zikalingana, CR Belouizdad wanakuwa juu kuliko Yanga. Na hizo ndo kanuni za CAF hata hapa kwenye msimamo. CR Belouizdad wana pointi 5, Yanga wana pointi 5. Kilichoifanya Yanga iwe ya tatu, kitu cha kwanza ni head to head, walipokutana wao kwa wao, nani mbabe? Mpaka sasa wamekutana mechi moja, CR Belouizdad ni wababe, walishinda 3-0. Ndio maana wako nafasi ya pili na sio Yanga. Ikitokea pia na head to head mmetoa sare, kwa mfano Yanga nao wakashinda 3-0 kwa Mkapa, manake head to head haitatoa mshindi pindi pointi za Yanga na CR Belouizdad zikatokea huko mbele mwishoni mwa michuano katika hatua hii ya makundi, pointi zikilingana, kwa mfano timu zote zikawa na pointi 8-8 kwa mfano, halafu anatakiwa mmoja aende, halafu kwenye head to head ikawa Yanga nao wameshinda hapa kwa Mkapa Jumamosi 3-0, kama ambavyo CR Belouizdad ilishinda 3-0. Kipengele cha pili kinachokuja sasa ndo tunakuja kwenye goal difference, tofauti ya mabao yako ya kufunga na kufungwa. Mwenye tofauti nzuri chanya ndiye anayekuwa juu kuliko mwingine. Ikitokea nayo hiyo ikawa sare, yani tofauti ya mabao ya kufunga na kufungwa ikawa sare, inafanana. Kwa mfano kila mmoja akawa na chanya 2 mfano tu, na wakati huo huo head to head pia ni sare 3-3, Yanga nayo imeshinda 3. Hatua inayofuata itaangaliwa nani aliyefunga mabao mengi kuliko mwingine. Huyu aliyefunga mabao mengi ndiye atakayesonga mbele. Sasa hizi ni kanuni za CAF. Ni vyema pia watazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level mkafahamu juu ya ile wanaita wenye tiebreaker rule, yani pindi mnapolingana point, hatua gani zinachukuliwa kuhakikisha kwamba nani anasonga mbele, nani anabaki. Hilo naona lilikuwa la msingi pia kuliongezea madam kulingana na swali lako. Lakini kwa uwanjani sasa, msisitizo ni kwamba Yanga naione na nafasi kubwa ya kushinda na katika mechi hii ya Jumamosi. Kwa sababu gani? Ni kweli katika mechi ya kwanza walifungwa 3-0. Lakini ukizama kiundani zaidi, Yanga katika mechi ya kwanza dhidi ya CR Belouizdad kule nchini Algeria ilifanya mambo mengi mazuri kwa usahihi kama walivyopangiwa, kama maelekezo waliopewa wachezaji na mwalimu Miguel Gamondi wa Yanga, Mwargentina huyo, dhidi ya mwalimu Marcos Paqueta wa CR Belouizdad. Yanga waliingia na mfumo wa 4-2-3-1, CR Belouizdad wenyeji waliingia na mfumo wa 4-3-3. Lakini kwenye kucheza CR Belouizdad walikuwa wameheshimu sana Yanga. Ingawa Yanga walikuwa ni wageni, lakini kwa mfumo wao wa 4-2-3-1, kwa maana baada ya golikipa Walinzi wanne, viungo wawili wa ukabaji, viungo watatu ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. CR Belouizdad ambao walikuwa wenyeji wakaihofia Yanga. Wanajua Yanga ni dominant, inamiliki sana mpira. Mwalimu Paqueta Marcos wa CR Belouizdad kwa mfumo wake wa baada ya golikipa kutumia mfumo wa 4-3-3, kwa maana walinzi wanne, viungo watatu ushambuliaji na washambuliaji watatu, lakini kwenye kucheza alizuia zaidi. Tunasema alifanya ile low block, kuzuia kutokea chini, tofauti kabisa na kilichoonekana kwenye mfumo kwenye makaratasi. Manake ni nini ikawa? Ni kwamba kwenye mechi hiyo Yanga walimiliki mpira kwa asilimia 58 ingawa kwa ugenini, dhidi ya asilimia 42 za CR Belouizdad. Lakini kumiliki mpira kama hauna madhara haina maana yoyote, kwa sababu unakuwa umeingia kwenye mtego wa mpinzani. Lakini uzuri wake, licha kwamba Yanga walimiliki zaidi mpira, tulitarajia basi CR Belouizdad waibane Yanga, waweke ukuta mgumu kiasi kwamba Yanga wasipate nafasi ya kupiga mashuti kulenga lango lao. Lakini nini kilichotokea? Yanga wakiwa wageni walipiga mashuti 11, wakati CR Belouizdad walipiga mashuti 10. Kwa hiyo idadi ya mashuti Yanga walikuwa zaidi ya wenyeji CR Belouizdad waliokuwa wakikabia kutokea nyuma. Lakini hayo mashuti hayakuwa tu yamepigwa bure bure. Yanga mashuti 4 walilenga lango ingawa wao walikuwa wageni. CR Belouizdad walipiga mashuti 3 yaliyolenga lango. Bahati mbaya kwa Yanga ni kwamba mashuti haya 4 yote yalichezwa na golikipa Alexis Gunduz, wakati mashuti ya CR Belouizdad matatu yote yalikwenda wavuni, na ndio maana Yanga wakafungwa 3-0. Lakini kwa maana jitihada, walimiliki wao mpira, walipiga mashuti mengi, hata idadi ya kona. Ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, Yanga walipiga kona 7 ingawa wao wageni dhidi ya kona 4 za CR Belouizdad. Kwa hiyo hata idadi ya kona Yanga walikuwa na kona nyingi kuliko CR Belouizdad. Hata kuotea offside, Yanga waliotea mara 5, CR Belouizdad mara 2. Ingawa hiki ni kiashiria kwamba Yanga kuna wakati walikuwa na papara zaidi kuliendea lango la CR Belouizdad na kukutwa katika mtego wa kuotea. Ingawa kuna maeneo machache ambayo Yanga walizidiwa ambayo ni ya msingi sana. Moja, juu ya matokeo muhimu katika mechi, takwimu muhimu, mabao CR Belouizdad 3, Yanga 0, licha kuupiga mwingi na takwimu hizi nitoka kuzieleza. Lakini lingine ni kwamba CR Belouizdad walikuwa wazuri zaidi katika pasi ndefu, long passes. CR Belouizdad pasi ndefu baada ya dakika 90 walikuwa wamepiga pasi 38 ndefu kutoka kwenye eneo lao kwenda kwenye final third, kwenye eneo la Yanga, wakati Yanga wao walipiga pasi ndefu 26. Hili ni eneo ambalo CR Belouizdad walikuwa bora zaidi ya Yanga. Lakini pasi tu za kawaida hivi, CR Belouizdad kwa ujumla walipiga pasi 323, wakati Yanga walipiga pasi 459. Kwa hiyo unaona Yanga walikuwa bora katika upigaji pasi, bora umiliki wa mpira kwa ujumla asilimia 58, bora katika kupiga mashuti, bora katika kupiga mashuti yaliyolenga lango, bora katika kona. Lakini kwenye pasi ndefu wenyeji wakawa bora, na kwenye takwimu muhimu ambayo ni mabao wenyeji wakawa bora. Walifungwa vipi Yanga? Ni kwa mashambulizi ya kushtukiza. Waliingia katika mtego mmoja tu ambao wanapaswa kufanyia kazi siku ya Jumamosi. Nao ni kwamba wanaposhambulia wasijisahau wakawa wote wanasogea juu karibu na mstari wakati wa uwanja, halafu inapigwa counter attacks. Kwa siku zile counter attacks, mashambulizi ya kushtukiza ndiyo yaliyoidhuru Yanga, especially hasa kupitia kwa mchezaji namba 11 mgongoni Abdurrahman Meziane Bentahar, ambaye katika mechi hii waliofungwa 3-0 Yanga alifunga bao moja, alitoa assist moja, akipiga mashuti matatu, moja likilenga lango na kuchangia kwa kiasi kikubwa kati ya mashuti 10 waliopiga CR Belouizdad na matatu kulenga lango. Lakini mwingine alikuwa Abdulauf Benguit ambaye yeye naye alifunga bao moja. Yanga walikuwa wakikamatwa kwenye mipira ya kushtukiza. Lakini la pili ambalo Yanga watakiwa wafanye kazi ili wapate matokeo chanya na kuwapa furaha wa Tanzania na wanayanga kwa ujumla ni kwamba kwenye kucheza kwao basi wahakikishe wanatumia kila fursa wanayoipata. Hilo ni la msingi, kwa sababu kama unapata nafasi unafikia langoni kwa CR Belouizdad halafu huitumii au unapoteza nafasi nyingi ili ufunge bao moja, inaweza ikawaathiri, kwa sababu kumbuka Yanga wanapaswa kushinda, hilo la kwanza. Lakini la pili, inakuwa vizuri zaidi wakishinda kwa idadi kubwa ya mabao, kutokana na ile sababu unatoka kuieleza juu ya kutwaliwa kwa timu yenye matokeo bora zaidi kwenye head to head walipokutana, ikitokea pointi zao zikalingana. Haya naona ni ya msingi ambayo Yanga wakiyafanyia kazi Wakadumisha kile kizuri walichokionyesha katika mechi ya kwanza waliocheza dhidi ya CR Belouizdad na kurekebisha kasoro ikiwamo hizi nilizozisema, itawasaidia sana. Kubwa zaidi, sehemu ambayo pia iliwadhuru ni kitendo cha kutokuwa makini katika kuelekea kusitishwa kwa mechi ama kumalizika kwa mechi. Ni kivipi? CR Belouizdad katika mechi ya kwanza waliocheza na Yanga, kabla ya mechi, kupitia jukwaa hili kwa mfano la Mbwaduke Stats Sport Next Level, tulizungumza kwamba Yanga wawe macho sana dakika 2 kabla na baada ya dakika 45 za kwenye ubao kipindi cha kwanza, na dakika 2 kabla na baada dakika 90 zinazoonekana kwenye ubao kuelekea mwishoni mwa mechi. Kivipi? Ni kwa sababu CR Belouizdad chini ya mwalimu Marcos Paqueta wamewekeza zaidi katika nyakati hizi. Ikifika dakika 2 plus or minus 45, kwa maana kuelekea mapumziko na baada ya dakika 45 za mapumziko, na pia dakika 2 za kabla na baada ya dakika za nyongeza dakika 90, wao hufunga zaidi mabao. Kwenye ligi yao ilikuwa kabla ya mechi dhidi ya Yanga, asilimia 67 ya mabao yao yote wanayafunga katika dakika hizi 2 za kabla ya mapumziko na kabla ya mechi kumalizika. Yanga walipaswa kuwa macho, lakini katika mechi waliofungwa 3-0 hawakuwa macho, wakaruhusu mabao mawili kati ya yale matatu. Moja dakika 2 kabla na baada ya mapumziko, yani zile 2 plus or minus dakika 45 mapumziko, na bao lingine walifungwa dakika 90 plus 4, yani dakika 4 za ziada baada ya dakika 90 zinazoonekana kwenye ubao. Ni muda ambao wao CR Belouizdad wanajua wapinzani wachezaji wao kisaikolojia huwa wanatoka kwenye mchezo wakiamini filimbi inapulizwa wakati wote kwa ajili ya mapumziko ama mechi kumalizika.